Exclusive poa kabisa for 2026 kupitia Carrymastory TV. By the way, ni muda mrefu sana tujapiga story na moja kati ya star wa Bongo Movie, namzungumzia Jacqueline Wolper. Ni muda mrefu na by the way tunafahamu yuko busy na mishemishe zake na nini. Leo tumemkamata kwenye moja na mbili. Wolper, inakuwaje?
Poa.
Uko fresh? Mambo anasemaje?
Safi tu, namshukuru Mungu.
Muda mrefu sijakuona, umejificha ficha sana siku hizi.
Ah, majukumu. Majukumu. Mji huu huwezi kujificha kama uko hapa hapa. Nadhani ni majukumu tu, mama, bosi, mfanyakazi, mwajiriwa. Kama hivi niko kazini umenikuta. Yeah.
Sawa. Majukumu yana keep busy sana, ina career yako sometimes inakuhitaji. Una maintain vipi Wolper?
Na maintain ni ratiba tu. Nakuwa na ratiba za dukani kama niko busy, lakini dukani mostly nakuwa ninaenda kila siku. Siku ambayo siko dukani ni siku ambayo na shuti au siku ambayo niko kwenye ajira kama hivi. Yeah.
Kwani kama kwenye issue zako za mishemishe za kutafuta, huwa unauvua ule ustaa wako, unasema bana, mimi hapa sio star, ni mpambanaji.
Actually mimi sijawahi kuishi kama star. Hicho kitu hata walionizunguka kuna muda wananikumbusha. Yaani najisahaugi tu. Yaani najisahau kwa sababu nimezoea kuishi maisha yangu. Kwa hiyo najisahau sometimes kama mimi ni star. Kuna kitu naweza nikafanya normal kama binadamu wa kawaida. Jackie, usipande bodaboda, sijui usipande bajaji, sijui usifanye nini. Ah, usishuke hapo gengeni. Nikaambia sasa jamani, maisha gani? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi huwa kama juzi kwa tuna content moja ya nani ya huko sokoni huko Kariakoo. Yaani cameraman alikuwa hajui karakta yangu. Nilimstress sana. Akawa anawaza sasa atanipiga, nikamwambia oya, teki hata 10 mimi napiga. Kariakoo mimi ndio mji ambao umenikuza. Kwamba kwanza mimi Kariakoo Magomeni nilikuwa nauza sana sabuni huko. Nilikuwa ni machinga yule merchandiser wenyewe mwenyewe napita, nikamwambia Lumumba pale ndio ulikuwa mtaa wangu. Kuna bosi mmoja alikuwa anaitwa Tomato Maao ndio nilikuwa nawapelekea mimi dawa za meno na yani walikuwa wananisupport tu kwa sababu wanaona ni mwanamke alafu gangster anatafuta. Kwa hiyo yani Kariakoo naijua sana. Kwa hiyo usikonde. Mimi sina ninachokiogopa. Wewe tufanye kazi, tukimaliza tunaondoka zetu, hatuibi cha mtu. Kwa hiyo kiukweli kwenye kipengele cha kuleta ustar au kuishi kama star nasahaugi sometimes.
Nimesikia umesema kwamba sometimes unapanda bodaboda.
Kama sasa kwa mfano Roger, wewe umeitiwa dili la hela, unachelewa, kuna foleni, uko na dereva, si dereva anaendelea na gari afu anakukuta, unachukua bodaboda unapanda. Kikubwa tu bodaboda awe na element, namshikilia tunafika, kwa sababu ni usafiri wa haraka haraka. Though kwanzia niwe mama nimekuwa muoga kupanda, kwa sababu nasema hivi nikiumia nikianguka na nina watoto, lakini ni usafiri ambao mimi naupenda na nimeuzoea ya kabisa.
Okay. Wengine wanasemaga kwamba hizo mara nyingi zinauaga brand.
Sasa brand gani? Kama wewe brand tu, brand una pesa. Yaani mimi niache kukimbilia pesa, uniambia mambo ya brand. Brand which? Ah ah. Mimi siwazagi kusema ukweli. Yaani sijui niende sijui saluni uchochoroni nimeipenda wanatengeneza kucha vizuri niache kwenda eti brand. Hapana. Kwa mama ntilie pale sijui chakula kitamu najua kabisa ni msafi, sio mchawi, nishindwe kula brand. Ah ah. Mimi hapo kiukweli wamenikosa, siwezagi. Mimi ninachoamua ndo ninachokifanya. Masuala ya brandi baadaye. Brandi benki,
Brand bank.
brandi benki yani kwe
Wolper, kuna mastaa wengi sana ambao pia wanakuwa wazito kidogo kuingia kwenye, kama ambavyo pia sasa hivi wewe ni mama, sometimes uko busy na familia. Kwa mtu ambaye pia anakutizama sasa hivi na ni star, unamshauri nini na ume maintain vipi hii labda pengine kwenye mimi nauvua sasa ustar, sasa hivi mimi naiendesha familia yangu?
Sasa unajua tuko tofauti. Kila mtu ana the way anavyojichukulia na kila mtu ana the way anavyojiona yeye yukoje. Kwa hiyo kuvua ustaa na kufanya kitu kama mama au kama mwanamke bila kuweka neno star Hiyo ni wewe sasa na ulivyolelewa, ni wewe na ulivyojichukulia, na ni wewe unavyojiweka. Hiyo haifundishiki. Ila mimi tu niwaambie kwamba usijipe mzigo usioweza. Kwamba siwezi kukaa nyumba ya kawaida hata kama kipato changu ni kidogo, kisa mimi star. Huo ni mzigo mkubwa sana. Siwezi kupanda daladala, sijui bajaji, bodaboda, kisa mimi ni star. Huo ni mzigo. Yaani hiyo mizigo waiweke pembeni, usijitese. Yaani ishi maisha ambayo una uwezo nao kwenye kipato, kuanzia kwenye kipato na kila kitu. Yaani wewe ishi maisha ambayo wewe unaweza. Huo ndio ushauri wangu, lakini kusema kwamba kumfundisha mtu asiishi kistaa ni ngumu, kwa sababu kuna mtu ameshachukulia ule ustaa kama yani ndo oh, big deal, yani ndo kila kitu.
Sawa.
Sasa mimi siwezi kuchukulia ustaa ndo kila kitu.
Tunaonaga mara nyingi kwenye mitandao ukilalamika kuhusiana na mwenendo wa maisha ya Baba P akiwa China, na at the end of the day pia nilikuonaga umepost kwenye Instagram ukisidai kwamba unahitaji rafiki wa kiume.
Ile ilikuwa ni zamani sasa. Ilikuwa zamani sana.
Ah, okay. Wewe ni kutafuta rafiki wa kiume zamani.
Alafu rafiki wa kiume watu walivyotafsiri, walitafsiri tofauti.
Watu wakahisi labda unataka labda udate mwanaume mwingine.
Ni tatizo sana. Watu, jamii yetu hii inatafsiri vitu tofauti sana.
Sasa wewe ulikuwa unamaanisha nini pale?
Ni meneja. Na meneja ashapatikana na tushafanya kazi na tunaendelea kufanya kazi.
Yaani
Na alimleta yeye mwenyewe.
alimleta Baba P. Sasa wewe lakini kufafanua pale Mama P.
Sasa unajua watu sasa si wanadandia, si unajua umbea. Mimi mwenyewe mbea, kwa hiyo nawaelewa wambea wenzangu.
Wewe tena.
Yaani mimi ni mbea, kwa hiyo nawaelewa wambea wenzangu. Walivyotafsiri sivyo.
Okay. Issue ya kusema kwamba Baba P amerudi full mikoba. Unajua baada ya rumors na nini, maneno maneno mengi kwamba anarudi na mabegi tu, arudi na zawadi, akaona haiwezekani, hapa inabidi nimpige Mama P gari ili Mama P atulie, na Mama P kweli katulia.
Kweli?
Hongera lakini kwa zawadi ya gari. Watu wanasema bana hauko proud na ile gari ndio maana hujapost chochote kusema thanks Baba P kwa zawadi ya gari.
Kweli?
Sio mimi, hatujaona post yake.
Ai, kia Mungu.
Haukuwa proud na ile gari?
Kivipi?
Kwa sababu sijasikia ukizungumza chochote, labda pengine by the way ilikuwa ni Valentine Day eh? Akaona haiwezekani, mke wangu muda mrefu nimemiss, nikachukua zangu gari, ingawa pia maneno mengi na watu wanadai kwamba Baba P ameenda kukodisha ile gari sijui kwenye kampuni gani ya magari then ameirudisha.
Kweli?
Watu wamesema hivyo.
Oh.
Na hata Mwijaku amesema leo hivi.
Muongo.
Wallahi tena.
Ndo mnaniambia. Taenda kumuuliza nyumbani vizuri.
Kama amekodi au? Kwani sipo pale nyumbani?
Sasa si ndo nitaenda kumuuliza? Maana mimi hivyo vitu ndo, yani hii ndo story unanipa. Unajua sijaingia online kabisa. Nilikuwa busy najiandaa, niko na watoto, nilikuwa nafunga mizigo ya mawakala dukani. Kwa hiyo sijaingia online kabisa. Nitaingia. Unajua bwana, hii dunia hii haina siri. Kwa hiyo mimi naamini ninachoambiwa na mwenzangu. Kwa hiyo nikisikia na vya pembeni pia, na mimi nitafuatilia, nitaangalia, lakini otherwise mimi ninaamini ambacho ninakiona.
Lakini gari iko nyumbani.
Roja.
Sasa Mama P, gari ipo ama ipo? Tuwakate ngebe kabisa hao wanaosema kwamba gari sio imechukuliwa yadi sio na nini.
Kweli?
Si ndio nataka tuwakate kwa gari si.
Sasa na mimi no, na mimi sasa inabidi nione kwanza nijue. Jamani.
Maana Mwijaku anasemaje? Wolper ni star ambaye pia amepewa zawadi nyingi sana kipindi hicho. Yaani swala la gari ni kitu cha kawaida kwake, alishapewaga mahela, manini. Swala la gari hilo sio anamdanganyeni, ile gari imechukuliwa yadi na inarudishwa. Sasa kwa sababu huko hapa Mama P tuwamalize kabisa wa Mbeya ambao pia wewe mwenyewe si Mbeya.
Sasa mimi ni mbea. Kwa hiyo mbea mimi niache nifanye umbea rasmi afu nitarudi.
Lakini gari si ipo.
Mimi si mbea.
Kwani gari imekuja na kadi?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama wambea wanasema hivyo, hata kama gari iko nyumbani na bado wanaongea, si inabidi mimi mbea mkuu niende nikafuatilie kwanza.
Nikafuatilie kwanza nijue, alafu ndo nini? Ndo nije sasa. Si unajua wanajuaga mimi mashabiki zangu.
Mm.
Wananijuaga mimi uongo siwezi Roja, kabisa siwezi uongo.
Umenyooka na kujuaga Mm.
Kwa hiyo achana mimi nikafuatilie sasa.
Mm.
Nikishafuatilia nitawapa jibu. Mimi niache watu wanateseka na umbea na kati umbea nao. Sitoweza. Siwezi Roja. Nikiupata umbea wenyewe ule, nitawaletea tu.
Mm. Lakini kwani gari sasa hivi kwa?
Kwa nini mnakuwa muamini na kati mtu anafanya kazi na
Sasa ndio mimi nimeshangaa.
yaani kwa nini mnakuwa muamini? Kwa nini vitu kama hivyo vinatokea?
Watu hawaamini kwa sababu wewe haujawa proud na hujaposti. Labda kusema bana, mashabiki zangu mimi nashukuru sana kwa mume wangu kaniletea zawadi ya gari.
Ndio maana waamini.
By the way ni siku ya Valentine. Mm.
Nitalifanyia kazi. Wambea msiwe na tabu. Nitalifanyia kazi. Nitarudi.
Lakini yupo bado Bongo, amerudi tena China?
Hayupo.
Yupo. Ah, yuko pale pale nyumbani, si ndio?
Yupo.
Ah, kwa hiyo
Aende wapi?
hana pa kwenda.
Yani sio hana pa kwenda. Aende wapi?
Mm.
Yani akiwa Bongo aende wapi?
Ah.
Akiwa Bongo yuko Bongo.
Mm. Niliona mm.
Yeye ni Bongo China. Bongo China. Biashara zake nyingine labda hivyo Dubai nini, lakini Bongo China.
Nilionaga clip moja aliposti yeye mwenyewe. Alikuwa na rekodi, ana rekodi ile nyumba ambayo mmejenga. Akanasema, mtu unapambana, mshirikiana na mke wako, mjenge nyumba pamoja, alafu anatokea watu na maneno maneno yao. Unaikumbuka ile clip aliposti kwenye page yake?
Sasa Baba P si Mswahili, mtoto wa Kinondoni yule, Kinondoni shamba. Kwa hiyo akichamba mwacheni, yani yeye ni mtoto wa Kiswahili.
Mm.
Kwa hiyo akichamba mwacheni, yani ni jadi yake.
Na kwa nini alikuwa anakuja na mabegi mengi akija Bongo?
Anapenda kuvaa.
Ah, kwa hiyo kuna nguo zake mle.
Anapenda sana kuvaa na anapenda watoto wake wavae.
Ah, alikuwa
Yaani kwenye swala la nguo, watoto wake
Ah, kwa hiyo mle mlikuwa kuna nguo za kina P na nguo zake mwenyewe.
wana nguo nyingi. Mle kulikuwa kuna nguo zake, nguo za kina pia anatuma kila mwezi.
Ah.
Almost kila mwezi anatuma. Yaani Baba P mseme yote lakini sio kwa watoto wake. Yaani ukikohoa jambo la mtoto wake, yaani labda kama China kumekuwa usiku hamna namna ya kuweza kupata kile cha mtoto wake. Lakini immediately hapo anafanya kwa watoto wake. Alhamdulillah.
Lakini wewe uko comfortable hivi, wewe unavyokaa huku Tanzania, anakaa China, sometimes labda una miss, so mara nyingi sikuonagi ukisafiri.
Bwana Roja, kuna kingine? Kuna jambo lingine?
Eh?
Kuna jambo lingine?
No.
Unajua ukishakuwa mama, ukishakuwa na watoto, mapenzi mengi sana yanahamia kwa watoto.
Mm. Mm.
Umeelewa? Sio kama unakuwa umpendi uliyezaa naye au umpendi ulio naye, lakini yani kuna sihisi gepu kwa sababu tayari niko na watoto. Siku hizi kuna teknolojia, tunaongea video call, kuna nini. Kwa hiyo ni normal, kawaida. Tutafute kwanza pesa, mambo mengine baadaye.
Okay, sawa, kabla sijamaliza show na kabla sijamaliza interview, kwanza mimi ni mmoja kati ya watu ambao natembea tembea sana. Nimepita bana mtaani kwako kule. Kwanza maua yako, ule mjengo sio wa nchi.
Asante na.
Nilikupigia simu unakumbuka?
Nakumbuka.
Nikakwambia umeua.
Alafu kwa nini mnasema live ni kwenye simu ni tofauti? Mimi sasa sinaga mbwembwe za video.
Mimi si nimepita. Ha?
Sinaga mbwembwe za video kuchukua ile video yani ile proper.
Sasa ushavuka huko.
Kiukweli nyumba yangu live nzuri.
Ni nzuri. By the way, mimi nimeona.
Alhamdulillah.
Okay.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Una kijisehemu kingine labda una invest unatia nyingine tena?
Mimi kwenye masuala ya kuinvest siongeagi mpaka namaliza. Nadhani hata ile ndo ilivyokuwa.
Mm.
Mimi kwenye masuala ya kuinvest chochote sisemi mpaka kinaisha. Swala la mimba sisemi mpaka nazaa. Yaani swala lolote nafikiri hiyo ipo pia kwenye vitabu vya dini. Yeah.
Watu wanauliza wenzako vipi na wenyewe, maana hatujawahi kusikia sikia hata.
Watu wako site mbona? Ni mtu tu hawezi kusema. Unajua vitu vya maendeleo huwezi kuviongea.
Mm.
Lakini most wapo site.
Okay.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.